Mpenzi, mimi sina mpenzi bwana.
Bombastic side.
Sema ulijua ni nani?
Kwa nini unanirekodi au?
Nimeachana na vitu vingapi kisa wewe? Mbona unakuwa unanichukulia kama bwege fala fulani hivyo kupita eti?
Eh.
Unataka uniambie nini? Kwa hiyo unaweza ukaongeza mafuta kwenye tank, full tank? Acha ushenzi kama
Yes bwana leo bwana niko na mwanangu hapa mtaani. Mzee wa kuforce challenge hapa leo nimekuja kumforcia mwanangu. Au vipi wewe unajiamini?
mwanangu jao sana wewe umeniforce mimi mwanangu sitaki kama vitu na unajua.
Sikia wewe lakini unajiamini?
Mimi nipo vizuri kama unavyonijua mwanangu.
Au sio? Una wapenzi wangapi kwanza?
Ah, mimi blaza niliclear mwanangu kwanza udem niliyempata sasa hivi. Niliclear mambo yote nikaweka pembeni kwanza. Huyu nimemweka special for me wife to be.
Du, oya, wife to be tunampigia anaitwa
Huyu anaitwa Flora huyu.
Flora.
Anaitwa Flora.
Oya, Flora yaliyomo yamo. Sawa. Kwa tunaweza tukampigia, si ndio?
Naweza kumpigia.
Kutaja fresh.
Yaani 100%. Sijui nisemeje lakini ni 100%.
Kwa hiyo it means hata wewe mwenyewe unamwamini zaidi ya 100%.
Kaka, kama kungekuwa kuna uwezekano wa kuongeza asilimia hata 1000 nyingine za nyongeza baridi.
Amekupa nini rafiki yangu? Mbona kama
Aya, nisiongee mengi, Flora anajijua ni mtu fulani.
ai.
Sijui siwezi nikamuelezea sana lakini ni demu aliyenyoka sana. Wife to be. Tusiongee sana. Unajua kama mtu kabisa akisha yuko katika level ya wife to be, unaelewa.
Naelewa.
Ah, basi mambo swala yameisha madogo.
Sawa bwana, tunampigia Flora hapa mwenyewe nitafurahi sana akitajwa mambo kwa sababu anaonekana anamwamini sana. Kama kuna uwezekano wa kuongezea asilimia zikawa 1000, basi mchizi yupo kwenye 1000. Fresh. Kama vipi? Tumpigie mwanangu Flora. Si yupo hewani. Namba yake.
06.
Wewe umeikalia kichwani?
Sasa wewe ushaambiwa ni wife to be, kwa nini sikariri namba yake? Yaani wewe hata popote nikipata shida matatizo nini, huyu ndo wa kwanza kumpigia kabla wengine.
Kabla wengine.
Kabla wengine.
Mzazi uje
Mzazi ana sehemu yake unajua, lakini katika maisha yetu haya vijana kujitafuta hapa na pale, unajua kuna watu wa msingi wale.
Ndio.
Yaani ni mtu ambaye ni tokea tu yani kama nimepata issue fulani nani na shida kitu fulani ya namba inayokuja kwanza inayo ring ya kwanza kabisa ya kwake.
Emergency yoyote? Yeah.
That's why lazima niishike.
Safi sana. Bwana Flora unapendwa sana asilimia zaidi ya 100. Basi sawa. Tuwekee namba usitaje ngoja uweke. Wasije wakamchukua Flora wako bwana.
Kwa hiyo nipige kabisa.
Mpigie kabisa. Sasa inabidi niongee mimi sasa usiongee. Flora ndo atuambie yaliyomo yamo. Mimi sijui. Anapatikana kweli?
Ayo yuko online muda wote huyo. Namba yake ipo clear muda wote.
Naita. Flora pokea, kamata. Halo? Halo?
Nakusikia.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Niko poa, ndiyo.
Safi. Unaongea na Ray hapa, Raymore.
Poa.
Nafanya challenge za TikTok.
Sasa
Yes, asa nimepewa zawadi na mpenzi wako hapa nikuletee. Sijajua uko sehemu gani sasa hivi.
uko na nani?
Nimepewa zawadi na mpenzi wako hapa nipo naye. Amesema nikuletee ulipo. Umeona? Kwa sasa sijui uko sehemu gani.
Mpenzi, mimi sina mpenzi bwana.
Hauna mpenzi?
Eh.
Ngoja kwanza. Naongea na Flora au naongea na nani?
Ndio, ongea nini?
Si Flora wewe? Flora wewe. Sikia.
Eh, mimi poa ndio.
Na unasema una mpenzi? Du, sasa.
Sina mpenzi.
Kwa nini yani, kwa nini hauna mpenzi? Imekuwaje tena Flora?
Hivi unazijua sifa za mpenzi jamani? Yaani mpenzi anatakiwa awe ni mtu ambaye labda anakupekea kila kitu, unaweza ukasema hivi nina mpenzi hata public mbele za watu. Hata mimi kwa mtu ambaye niko naye sihesabii kama nina mpenzi. Na mtu tu ambaye yupo yupo tu.
Yupo yupo.
Eh.
Huyu ambaye yupo yupo anaitwa nani?
Eh.
Majina tena jamani.
Umesikia? Anakujua kwa jina gani? Anakujua kwa jina gani?
Mwambie Frank, mwambie Frank, Frank.
Umesikia? Tuko naye hapa sasa, anasema anakupenda 100%. Sasa inakuwaje alafu unasema una mpenzi? Da.
Ndo nani sasa niambie?
Kwani wewe una wapenzi wangapi? Yaani kuna watu ambao umewaweka kando ni wangapi ambao wako kwa ajili ya katika moja na mbili?
Kakangu kanizungumzia mada sasa hapo, sije kunichanganya. Naomba niongee na huyo mpenzi wangu.
Nataka kuongea naye. Sasa itakiwa umtaje jina Flora. Da. Basi okay.
Nimtaje jina tena jamani?
Basi sikia nikwambie kitu, sikia nikwambie kitu. Nipe list basi ya hao watu ambao uko nao alafu mimi nitajua, nitakutajia katika watu ambao nipo naye hapa.
Kwani unanirekodi au?
Aturekodi, yani nipo naye tu, mimi boda boda sasa aturekodi, inabidi nikuletee zawadi.
Kakangu utanichanganya. Wewe niambie mpenzi wangu upi?
Umesikia? Au nikupe ongee naye?
Mpe simu.
Da, mwanangu Flora hajanyoka. Ongea naye.
Kwa hiyo Flora mimi nipo nini yani ile staili fulani hivi sijanyooka nini, yani nipo kwa hiyo sipo katika watu ambao umeweka moyoni, si ndio?
Hapana baby, sio hivyo. Yaani mimi nilijua labda ni Chazi.
Ah, si ndio? Kwa sababu wewe unaniambia kwamba oh, ah ah.
Ulijua ni nani? Ulijua ni nani?
Kwanza umesema ulijua ni nani?
Nilijua ni Chazi kwa sababu nishaimwambia kuna mtu anaitwa Chazi ananifuatilia, yaani ni mtu ambaye ananisumbuaga tu.
Chazi. Huyo Chazi ni nani? Subiri, huyo Chazi ni nani?
Sikia, Chazi ni nani?
Namfahamu bwana.
Huyo Chazi ni nani?
Chazi ni nani?
Yaani mimi unaanza kunifananisha na kina Chazi, si ndio?
Jamani,
Kwa hiyo kina Chazi wewe unaweza kuweka kama nani nyingine, si ndio?
baby, naomba tuonane tuongee.
Ah, sasa hem, sikia. Sikia. Unajua mimi nakuheshimu sana mwanamke. Nakuheshimu sana. Ninapokuambia nakuheshimu sana namaanisha.
Nisikilize basi, nisikilize, naomba tuonane tuongee.
Unataka uniambie nini?
Yaani hapo tunashindwa kuelewana kitu kidogo sana.
Subiri. Yaani mimi
Tunachanganya tu mada.
na sikia. Mimi nasema naamini kwamba nina mwanamke, najitamba nje, nakutana na wanangu kama hivi. Nasema nina mwanamke, mwanamke mwenyewe ndo wewe, kumbe uniheshimu hata kidogo. Eh, nimeachana na vitu vingapi subiri, nimeachana na vitu vingapi kisa wewe?
Sio hivyo, sio hivyo.
Nimeachana na vitu vingapi kisa wewe? Mbona unakuwa unanichukulia kama bwege fala fulani hivyo kupita eti? Na malengo mengi na wewe, tumekaa tumeongea mengi, lakini sijui unanichukuliaje wewe mwanamke.
Naomba tuongee. Naomba tuongee baby, yaani sija kuchanganya kwa sababu ya chance tushindwe kuelewana.
Emsikia. Shika bro. Sitaki hata kuna nini naye tena.
Umesikia?
Nasubiri kwanza, huyu demu unajua msenge unajua.
Babe, please, please.
Kwa sababu gani? Yeye hawezi akaanza kusema sijui kwamba wewe simhudumii. Wewe unaweza ukaongeza mafuta kwenye tank, full tank. Acha usenge. Kama wewe anajua kabisa ni vitu vipo.
Naomba nisikilize basi.
Wewe si
Umesikia? Alo. Oa, njoo mwanangu usikimbie.
sitaki challenge zenu hizo.
Sikia, usikimbie basi mwanangu.
Kaka.
Wamani? Ah, wa mchizi kama. Umesikia Flora? Oya, kwani wewe una wapenzi wangapi? Huyu jamaa anaondoka hapa najua.
Jamani, ngoja kama unataka kuniponza mwenzio jamani. Ona sasa ushasababisha balaa hapa.
Sikia, ngoja mchizi sio kaenda kujiua huko. Oya, tumpate mchizi. Kaenda kujiua sijui. Umesikia?
Jamani, mko wapi kwanza? Naomba nitumie location mlipo.
Ah, location ya nini? Nitakucheki. Tulia.
Naomba.
Mchizi kakimbia rafiki yangu haonekani. Turudi hivi. Oya mwamba sasa atakuwa ameenda wapi? Si, Flora eti tumtumie location tulipo. Ah, we, yao. Mchizi kaenda wapi? Tumfuate au? Oh, hayupo kabisa mwanangu kashapotea. Achana naye. Alafu jamaa hapa hapa mtaani.